Namna jinsi Frank anavyompenda Maria na jinsi ambavyo Maria anafanyiwa vimbwanga vingi. Una kwenye jamii jamani, siku zote kama umempenda mtu hata kama hajui kusoma na kuandika, it is love. Umependa kama jinsi kilivyo. Umependa nini? Kuna watu wengine of course ndio unampenda mtu kwa sababu eti ana elimu, mwingine ana. Kuna watu hawana elimu wana mapenzi ya dhati kuliko na watu ambao wana elimu, kwa sababu wanaweza kuwa wana elimu, wana pesa kakutesa sana. Sasa Frank anashauriwa katafute mtu mwingine. Kwamba huu ni mchakato ambao nadhani dada yake anaufanya ili mradi tu Frank asiweze kumuoa nani? Kumuoa Maria. Jamani, Maria binti Piskari tunasema. Maria ni Piskari, binti mzuri, lakini Frank tayari kashampenda kwa dhati sana. So tuna imani kwamba ataweza kumuoa, na kwa sababu kashamvisha pete mambo yatakwenda vizuri, na Frank uzuri wake hajali wala cha nini, anaacha mambo kama yalivyo. Lakini pia tukija ofisini sasa, Maria wanashauriana na Shosti, vipi watamfanyia nini Mr. Midevu. Mr. Thomas amekuwa kero. Jana amefanya mpaka Frank kawafuma wakiwa wanaongea masuala ya siri kidogo, kitu ambacho kinawachanganya sana akili zao, wanajiuliza no, what can I do? Kwa sababu ukiangalia kwa asilimia kubwa ni kwamba Frank anampenda sana Maria, ni Mr. Thomas naye anamfukuzia Maria, bila kumsahau Luka. Luka naye anafukuzia ugali pale. Sasa wanaingia katika mjadala mgumu kidogo kuweza kufahamu kama ni kitu gani ambacho kinakwenda kutokea hapo baadaye, kwa sababu mambo ni magumu na mambo bado hayaeleweki kwa kina. Ukija upande wa pili leo bwana, dada akamsukumiza kijana pap, oya angukia kitandani. Basi hapo ni leo tu, hakuna atakayejua, ni mimi na wewe. Siku zote zambi kama hizi bwana hakuna anayejua, lakini tuna imani kwamba kuna muda haya mambo yanaweza kufahamika na yanajulikana kabisa. Sasa wanasema bwana ni leo tu mara moja, alafu then anamsukumia kakaa kitandani ili mambo yaweze kwenda mbele. Sijajua wanaenda kufanya nini, mimi siwezi kuelewa, lakini huu ndio uchambuzi wa tamthilia yetu ya leo ya Jua Kali. Nikupe wasawa kusubscribe channel yetu hapo chini kubonyeza tu alama nyekundu kisha bonyeza alama ya kengele. Na imani kwa kufanya hivyo utakuwa mwaminifu na utakuwa wa kwanza kupata taarifa kutoka hapa Manuva Max. Mimi ni Timothy Fimbo, mchambuzi.com. Karibu sana katika channel yetu. Lakini mwanzo wa tamthilia hii sio kwamba ndo tumeishia hapa, bado kuna mambo mengine yanakuja katika tamthilia zijazo. Shukrani sana kwa kuwa nami, kwa heri.